Six signs ukiziona kwa girlfriend yako ama kwa mpenzi wako, if you see these six signs in your woman, definitely she's faking love. Na ana fake love, hakupendi. Utajua aje? Kitu ya kwanza utajua mwanamke hakupendi ama utajua ana fake mapenzi ni kama ni ile kawimbo ya "Me too". Ukimwambia "I love you", "Me too." Ukimpigia simu, "Nimekumiss", "Me too." Ukimuuliza, "Aya, na by the way nimekupigia simu," anakwambia, "Aya, hata mimi by the way hata nilikuwa nakufikiria." Ukimwambia ulikuwa una miss, anakwambia nilikuwa nakumiss pia. Ukimwambia hata nimekupigia simu, anakwambia hata mimi imagine nilikuwa nikupigie. Hiyo inakuanga akikuonyesha ni uongo. Ukimwambia mimi napenda kuenda gym, anasema yeah, me too, napenda gym sana. Haya, mimi napenda adventures, me too. Napenda kuimba, me too. Ukisikia mwanamke anafanyanga kila kitu ya me too, me too, ama anakuambianga kila kitu unapenda anapenda, utamtest ndio ujue ama ni ukweli anapenda hizo vitu. Za test aje? Once amekwambia alikuwa akupigia simu, kesho usipige hiyo simu. Wacha mpe siku mzima, the whole day apige hiyo simu. Kama hatapiga hiyo simu, jua ni kufake alikuwa na fake. Kama unamtexting morning ukiamka every kama ni watu wenye wanaamkanga 5 wakienda kazi, umeamka 5 umemwandikia text, "Hi my love," akwambie, "Hi, imagine hata nilikuwa tu nikutext ama nilikuwa nakutext." Sawa, kesho usimtext hiyo good morning. Wacha uone ama atafanya nini, ata text hiyo message. Kama amekudanganya anapenda gym kama venye umesema anapenda gym, hebu acha kwenda gym wiki moja uone kama hataenda gym, utajua ni uongo. Kama anapenda kusoma vitabu, umemwambia wewe unapenda kusoma vitabu, akasema me too, ama akakuonyesha anapenda hata yeye kusoma vitabu, hebu wacha kusoma hizo vitabu uone ama atafanya nini, ataendelea. Ukiona ameacha, ujue hiyo ana fake, kwa sababu wanawake walijuanga njia ya kushika mwanaume, kutrap mwanaume haraka ni saa zenye unasema kitu anasema hata yeye anapenda, kwa sababu hakunanga kitu inatubambanga sisi wanaume kama kitu vitu zenye ama zile hobbies unapenda mwanamke wako anapenda, kwa unasikianga ukuwa safe. Lakini chungana na asikuwe ana fake. Kama anakudanganyanga anapenda kitu yoyote, kama tuseme anapenda football ama anapenda kwenda kuwatch football pia yeye. 'Cause ladies siku hizi wameelewa wanaume wengi sisi ni mafans wa timu fulani, na ndio umdate ama ndio mpendane na yeye, ana assume hata yeye anapenda hiyo timu. Kama ni ukweli anakuambia anapenda hiyo timu, enda umuulize wachezaji 10 tu wa hiyo timu ama wachezaji sita wa hiyo timu. Akikuwa hajui, huyo ni kukudanganya na kudanganya, sababu ladies wanajuanga kukuja ku catch ile hewa unakaa nayo ndio aweze kukumanipulate na ndio aweze kukaa hapo a benefit ama akukula kule. Kitu ya pili ni saa yote saa zenye wewe ndio mwenyewe unaanzianga kupiga simu. Saa yote wewe ndio unaanzianga kumjulia hali. Saa yote yeye ndio unamuulizanga kama amekumiss. Saa yote kama wewe ndio unakuanga uko na kale katabia ka wewe ndio unakuanga wa first kumpea mpaka ideas, kufanyia kila kitu. Ukiona mwanamke wewe mwenyewe ndio unaanzianga kila kitu kila siku, jua ana fake. Na ukitaka kujua ni aje, nimesema umpe siku mzima kama hujapiga simu. Mpe siku mzima kama hujataka kujua, kujamuuliza venye anataka. Kama hatapiga simu, kama ile mambo yote anasemanga ama anakuwa anakurudia kila siku ati anapenda hajasema hiyo siku, jua alikuwa ana fake. Kitu ya tatu, anakuangi na ideas ama na plans zote za future with you. As in, once mwanamke ako in love with you, anakuanga na ideas. Anakujanga anakuambia, "Babe, nilikuwa nafikiria tufanye hivi." Wewe unaangalia ideas zake zinakaaje. Unapata huyo mtu plans zake za kuongea hakuangi akikuinclude. Na utakuwa unasikia akisema kama saa hii tuseme uki nini ukiwa na ka plan kakate. Ni yani ni yule mtu anaweza kuja tuseme hata kama ni duka umeweka. Akuja kuambia, "My dear, hii duka hii space iko empty. Kwa nini hii space? Kwa sababu wewe tuseme ni duka umeweka, kwa nini hapa tusiweke ka M-Pesa? Kwa nini hapa tu kwa duka yako ndani tusi extend kidogo tuweke ka kazi ka gas?" Kwa sababu gani? Yule anakupea ideas, unamwambia mimi sahi kwa sahi si hiyo idea sina, ni pesa sina. Umeshika? Anakuambia ni sawa, ukiweza pata pesa hapa tunaweza fanya kitu fulani. Mtu anakupea ideas za maisha ama mtu anakupea plans ni mzuri sana. Kitu ingine ni saa zenye ujue mtu anakupenda sana sana wa ladies anakupeanga ideas za long term. Zile za tunaweza invest. Tunaweza kuwa hata kwa nyumba yako akikuja anakuja anakuonyesha na hapa at least ukiweza tengeneza tengeneza ni pazuri. Lakini ukiona mwenye anakujanga kwako mnafanya nginyo anaingia ingia na saa yote anakuanga na hurry. As long as ameingia kwako Hakuna kitu ingine anaelewanga, ni akuje mruke kwa kitanda, mfanye kenye mnafanya, shui ajipe shughuli. Huyo akikaa kama ni kukuzia na kuzia ama anakujanga na unaona venye watu wanajuzanga venye wanakuanga na ile tabia ya kuja wanaruka kwa kitanda wanafanya kenye wanafanya, akuwa ameenda. Huyo definitely anadanganya na hana haja na wewe. Na hakuna siku atakaa chini mshare ideas ama plans na yeye, kwa sababu saa yote yeye anakuanga akifikiria umbaie vitu ama umpe pesa ama umpeleke vacation. Hakunanga idea atakuwa nayo. Ujue mostly mtu anakupenda ukweli, mnaweza kaa chini mahali mhave a conversation, lakini kama hana huyo jua ni hapo ni kudanganya anadanganya. Number four thing utajua ni mtu anadanganya. Ako ile vitu anakuanga tu ni about her interest, about her dreams. Yani ukitaka kujua mostly mwanamke ana fake mapenzi ni saa zenye mtawahi hata kaa chini mkihave a conversation, hatawahi kuuliza na by the way unapenda nini, na by the way wewe hobbies zako ni nini, na by the way nikuulize unapendanga watoto wangapi, na by the way leo unapanganga story ya ndoa aje. Hakuna hizo vitu zenye tu yanaongeanga ni venye aliona kasimu umbaie, saa zenye aliona kadress kasupu umbaie, saa zenye utampeleka Dubai. Yani saa yote tu anaongeanga tu about her, hatawahi kuinclude ama hatawahi kuuliza wewe unapenda nini, kwa sababu sisi ni wanaume tu watu wako na feelings pia, na hata sisi tunataka kuincludiwa kwa conversation, lakini saa zenye zote za conversation yote unaongea ni story kukuhusu tu wewe mwanamke. Wewe mwanaume kwa ni value za nini, value wa presence yake. Ukiona mwanamke saa yote anakuanga akiongea about her nini, akipanga tu her dreams, her traveling, yani mambo zake zote ni her, hers, hers, hers. Hakuna pahali atakutaja wewe, hakuna mahali atawahi kuuliza na by the way babe, nikuulize umebuy nguo ingine hii mwaka? Yanasemanga tu hiyo umbaie zake. Akaangi hivyo anakuuliza babe, na naona huku nywele imemea, mbona usiende ufanywe retouch kama ni dread uko nazo ama ni nywele huo una grow, mbona usiende unyolewe huku kwa upande? Yani huyo mtu anakumotivate. Lakini ukipata yeye anakwambianga no, hujanitumia pesa za salon, yeye hakuulizangi siku yenye unashukwa, hujanibaia nguo, yeye hakuulizangi ile siku yeye mwenyewe anafanya nini? Yeye anaendanga akiona nguo anakuambia umbaie. Yeye anakuulizanga kama umebuy ingine. Kama ni viatu yeye anaitishanga zake. Ashakwambia wewe ununue zako. Huyo ukiona mwanamke yeye kila siku anaitishanga tu kitu yake, analilianga tu haki yake, jua huyo hakupendi. Kitu ingine ya tano, hananga effort, haletangi nini, hananga dreams yoyote. Haya, hananga plans zozote. Na kitu ingine kama wewe uko na zako, haekangi effort. Yani ni ule mtu ako tu, ana bora uhai. Huyo mtu wewe ukionyesha we hana plans za kukupea, mnaweza tafuta pesa nazo. Na wewe kama uko na zako, hashindani nazo, hana shughuli, hakuulizangi, babe umelipa nyumba yako, babe nini rent yako, babe umelipia kazi yako rent, hope una save pesa, hope ile dream uliniambia last year uko nayo bado una chase. Hananga shughuli na hiyo. Kazi yake ni ile kazi, wewe as long as umemweka vizuri ama umemlipia rent ama umemfanyia kila kitu anahitaji, hananga shughuli na wewe. Na hapo ndio unajuanga mwanamke anakufikia mapenzi. Mostly kama hana plans na wewe, kama hana ile maneno ati ya kukuulizanga na by the way babe ulikuwa umeniambianga last year hii mwaka una save ununue gari. By the way last year ulikuwa umeniambia this year una save ufanye. Yeye tu anasemanga tu umlipie rent yake. Yeye ndio anataka ahame class ya kulipa nyumba, ama yeye anakuambia uhame uende kwa nyumba ya bei kali, ama anakuambia utoke bed sitter uende one bedroom, lakini hakusaidii kulipa. Ukipata mtu anakusukuma tu penye uende ukafanya expenses ama utumie pesa, lakini hataki uinvest, haonyeshi interest na pesa zako, yani hakuambii sababu sasa leo unakaa vizuri na umekuandikwa umeandikwa, unajipea another 5 years utakuwa wapi? Hakuna siku mtakaa siku yoyote mpate conversation akuulize na by the way wewe unapanganga aje na maisha yako, unajiona wapi in the next 5 years? Hakuulizangi hizo maswali. Sasa hapo jua my brother, huyo ana fake na ana fake vibaya sana. Kitu ya sita ya mwisho, ile lugha anaelewanga, the only language she understand it's about money. Yani kwake yeye ukisikia kwanza mwanamke ukimuuliza love language yake ni nini, akwambie money. Yani wewe tu ukimtumia pesa ako sawa, ni sawa. Na ile siku hiyo pesa itakosekana. Yani huyu mtu kazi yake ni, babe, hii simu nimekaa nayo mwaka moja, nibaie ingine. Babe, nataka kwenda mahali, nataka kushukwa, nilipie rent, aya, nipe fare. Yani kila kitu yake, conversation yake, yani hata ukiweza mpigia simu hivi muongee dakika 5, hawezi kosa kutaja pesa. Na si pesa akupee ama pesa muinvest.
Ni pesa umpe. Ukisikia mtu wote ati the only language she understand is money, my brother, run for your life. Sababu huyo mtu hata hakuna idea anakuletea kuleta pesa, lakini yeye anataka tu kunyonya pesa. Hiyo ni parasite. Na huyo ni kupe. Huyo ni kaparasite kenye anakuja kukunywa damu yako mpaka ukufe. Na ile siku utasota ndio utajua true colors za huyo mwanamke. Kama huyo mwanamke wako atakaweza kuja kwako usiku moja, haezi kaa mkae chini have a conversation about investment, about dreams zenu, yani ile tu lugha anaelewanga tu, nipe pesa. By the way babe, uliniambilia ile dress utanibuyia. By the way babe, uliniambilia 2K utanitumia. By the way, na mostly ukitaka kujua huyu mtu ni kufake na fake, hebu akupigie simu akwambie, "Babe, nilikuwa nahitaji 5K, unaweza nitumia?" Umwambie, "Kwa saa hii sina, wacha nikutafutie Friday." We nyamaza hiyo wiki. Unaona kama hata leta idea yoyote kwa hiyo wiki, nyamaza tu. Saturday akuitisha ile pesa. Akikuitisha ile pesa akwambie, "Na babe, by the way ulikuwa umeniambia Friday." Umwambie, "Kwa saa hii aki sioni mimi kama nitasaidika aki. Sijui kutaenda aje." Kutoka hapo akujamie, anyamaze. Kama ni story yoyote inahusiana na maisha, hataongea tena. Sasa ameingia mute, sasa ameingia flight mode, sasa haongei story yoyote. Jua sasa hapo my brother, huyo mtu amekuacha. Ya mwisho sasa, kama sijasahau, ni kama anatumianga sex kama tool. Kama anatumianga sex kama tool ya kukumanipulate, my brother, huyo mwanamke ana fake mapenzi. Na njia gani? Kama huyo mwanamke, sana sana watu wenye wameandikwa mwisho wa mwezi, hao ndio wanaelewanga vizuri venye kunaendanga. Hebu jiangalie wewe kama unalipangwa mwisho wa mwezi, angalia demu yako katikati ya mwezi huwa ana behave aje. Kama huyo mwanamke wako ana behave kama ni mwanaume mwenzako mnaishi na yeye, lakini mwisho wa mwezi anakupigia tu simu twingi na tu maneno twingi tu wa mapenzi, lakini haongelei hapa katikati, my brother, huyo mdema ana fake hiyo mapenzi. Sababu gani? Kama huyo mwanamke mwisho wa mwezi ama saa zenye uko na tupesa ama saa zenye anahitaji pesa ndio ile saa anakuanga na mapenzi sana. Eh? Ati huyo mtu huwezi kuwa unalipangwa mwisho wa mwezi na katikati ya mwezi anakupea mapenzi bure. Eh? Huyo mwanamke saa yote haongelei story ya pesa. Ati huyo mtu anaweza kuja kwako na mfanye tabia mbaya na arudi aende kwao kama hajakuomba pesa. Huyo mwanamke hakupendi. Ukipata huyo mwanamke, kazi yake ile conversation kubwa mnaweza pata ni saa zenye utambuyia nguo na utamfanyia kila kitu. Haya, saa zenye huna pesa, hana shughuli na wewe. Unapata katikati ya mwezi, hata ukiweza mpigia simu anaweza kuambia niko busy kidogo. Hataki stori zako. Ile katikati ya mwezi kama huna pesa, hana shughuli na wewe. My brother, huyo run for your life. Sababu huyo hata ukijidanganya mwingie naye kwa ndoa, hatawahi kupenda. Kwa sababu kitu yenye anapenda kwako ni hiyo pesa.